Majina naitwa CPA Peter Tarimo, kaimu mkurugenzi Maendeleo Bank. Tumewaita mahali hapa kwa ajili ya kupeleka taarifa kwa wananchi. Mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu 2024, uongozi wa Maendeleo Bank uliongea na umma kupitia ninyi waandishi wa habari na kutangaza kwamba benki yetu ya Maendeleo ikiwa ni benki ya kwanza nchini Tanzania kuorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam kupitia dirisha dogo la EGM, imeweka historia kuwa benki yenye faida kwa miaka 9 mfululizo. Na toka mwaka 2013 ilipoanza, kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa hivi imeendelea kupata faida na faida hii imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Aidha, umma pia ulitaarifiwa kwamba matokeo ya kifedha ya mwaka 2023 yalionyesha uimara na ukuaji thabiti wa Maendeleo Benki katika soko la mabenki hapa nchini. Na itafahamika kwamba Maendeleo Benki ni benki ambayo inakuwa kwa haraka na inaongezeka vizuri ikiwa na uimara wa kutosha. Katika mwaka huo benki ilikuza faida kwa asilimia 66 baada ya kodi, ambapo faida baada ya kodi iliongezeka hadi shilingi za Kitanzania bilioni 2.3 kutoka shilingi bilioni 1.4 ambayo ilirekodiwa mwaka 2022. Ukuaji huu wa kuvutia wa faida kwa Maendeleo Benki ulichangizwa na vitu na mikakati mbalimbali ambayo benki ilikuwa nayo na ilijiwekea mikakati mizuri kwa ajili ya kuweza kufika katika eneo hilo. Ikiwa ni pamoja na hii mikakati, lakini uongozi mzuri wa benki pamoja na ushirikiano mzuri wa wateja na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tumeainisha baadhi ya maeneo au vichocheo vya mafanikio hayo makubwa ambayo benki ilifanya, na maeneo ambayo tumeagusia ni kwenye ukuaji wa faida baada ya kodi ambayo imekuwa kwa asilimia 66 kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 1.4 ya mwaka 2022 hadi shilingi bilioni 2.3 kwa mwaka 2023. La pili ni kuongezeka kwa amana za wateja ambako iliongezeka kwa asilimia 15 kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 78 mwaka 2022 hadi kufikia shilingi bilioni 90 kwa mwaka 2023. Jambo jingine ni kuimarika kwa ubora wa mikopo kutoka mikopo chechefu ya asilimia 5.2 kwa mwaka 2022 lakini kufika asilimia 4.95 kwa mwaka 2023. Kwa hiyo utaona kuna uimarishaji na ufuatiliaji wa mikopo chechefu, na hii imechangiwa kwa kuimarika na hali ya uchumi kwa wafanyabiashara na wateja wetu ambao wameweza kulipa mikopo yao kwa wakati. Jambo la nne ambalo pia tumeliangazia ni kuongezeka kwa mikopo kwa wateja, ambako mikopo imeongezeka kwa asilimia 21 kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 61 mwaka 2022 hadi bilioni 74 kwa mwaka 2023. Jambo la tano ni kuongezeka kwa jumla ya mali za benki kwa asilimia 17 kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 107 mwaka 2022 hadi shilingi bilioni 123 kwa mwaka 23 iliyoishia Disemba 2023. Jambo la sita ni kuimarika kwa mtaji wa benki. Mtaji wa benki umeimarika kutoka bilioni 17 hadi shilingi bilioni 19 kwa mwaka 2023, ikiwa ni ongezeko la asilimia 12. Hivyo basi, kutokana na sera ambazo benki imejiwekea au kutokana na sera ya benki ambayo inafuata kuhusiana na ugawaji wa sehemu ya faida kwa wanahisa ambako ni gawio, benki hutoa asilimia 50 ya faida yake kwa wanahisa, na hivyo kwa mwaka 2023 ambako tumepata faida ya shilingi bilioni 2.35. Kwa hiyo gawio lake kwa asilimia 50 ni shilingi bilioni 1.17, na hii ni sawa na shilingi 44 kwa kila hisa. Na ukilinganisha na mwaka jana tulitoa shilingi 26 kwa kila hisa moja, na hii ni sawa na ongezeko la asilimia 69. Aidha, Benki Kuu ya Tanzania pia imeruhusu gawio hili kutolewa, na katika mkutano mkuu wa wanahisa uliofanyika tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2024 pale ukumbi wa Msasani Tower, ilipendekezwa kwamba gawio hili liwe kwa mfumo wa gawio hisa, kwa badala ya kuchukua pesa taslim kama ambavyo tumezoea huko nyuma, itakuwa ni gawio hisa, kwamba fedha hizi za hisa zirudishwe kwa ununuzi wa hisa. Hivyo basi kila mwanahisa atapewa hisa za ziada kwa thamani halisi ya gawio analostahili kupewa. Kwa ile gawio ambalo mwanahisa lile anastahili kupewa, basi litabadilishwa kuwa hisa. Kwa hiyo badala ya kupewa hisa atapewa sasa, badala ya kupewa fedha atapewa hisa.
Na maamuzi hayo yalifikiwa ili kuiwezesha benki kuimarisha zaidi mtaji wake, hasa kipindi hiki ambako benki imepata kibali cha kutanuka na kufanya kazi nchi nzima. Na hili liko mbioni, tutaendelea kuwatangazia na tutawaita kuwapa habari zaidi juu ya habari ya benki kuwa full fledged commercial bank. Mafanikio haya yalisubiriwa kwa hamu, haya ambayo tunayasema, na katika mkutano mkuu ilikuwa tuliwaahidi kwamba tunaendelea kufuatilia na Benki Kuu ameridhia kwamba kuipandisha hadhi benki yetu kuwa ni benki inayofanya kazi nchi nzima kwa sasa. Kwa sababu mtaji unaohitajika ili ufanye kazi nchi nzima ni bilioni 15 na kwa sasa benki ina mtaji wa bilioni 19. Kabla ya kumaliza, nipende kuwakumbusha ndugu waandishi wa habari na umma mzima kwa Watanzania kwamba benki imeendelea kuwekeza kwenye teknolojia na sasa tuko katika hatua za mwisho za kuanzisha huduma mpya za kidigitali, kwamba benki itakuwa ni benki mtandao, internet banking. Pia tumeanzisha mfumo wa ukusanyaji wa malipo ikiwemo ada za shule ama ukusanyaji pia wa sadaka na huu mfumo tunaita PCS, Payment Collection System. Na pia mikopo kwa njia ya simu, ndiko tuko katika mchakato wa mwisho kwa ajili ya kuwezesha hili. Na hii itawezesha benki kuongeza faida na fedha za wanahisa kwa mwaka 2024 na kuboresha njia mbadala za upatikanaji wa huduma kwa wateja wetu. Lakini pia kwa sasa tuko katika mtandao wa Umoja Switch ambako unaweza kupata huduma za Maendeleo Benki katika kupitia mtandao huo wa Umoja Switch. Kwa hiyo ukiwa na ATM ya Umoja, ATM ya Maendeleo Bank, unaweza kudraw katika ATM yoyote ya Umoja. Lakini pia tumeungana na NMB ambako kwa sasa hivi pia unaweza kupata kutumia kadi ya ATM ya Maendeleo Benki kupata huduma katika ATM za NMB ambazo ziko nchi nzima, na hizi ni zaidi ya 1000 ATM hizo. Na tunao mawakala maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa sasa hivi tuko katika mikoa 11 ambako tuna mawakala zaidi ya 2006 mpaka leo. Kwa hiyo utaona kwamba Maendeleo Benki ni benki ambayo inaongezeka na kukua kwa kasi, na ndio maana nilisema karibuni kwa ajili ya uwekezaji na ufunguaji wa akaunti Maendeleo Bank.
Kama alivyotangaza mkurugenzi kwa matokeo mazuri ambayo Benki ya Maendeleo imeyapata, na sasa wametangaza gawio ambao nasema ni gawio hisa, kwa Kiingereza wanasema ni scrip dividend, na gawio hili limetangazwa leo tarehe 24 na tangazo lako limetoka gazetini. Kwa sababu hiyo sasa, kwa mujibu wa taratibu za soko la hisa, kuanzia siku ya leo hisa zinaanzwa kuuzwa na gawio kwa siku 14, yani tunasema trading of shares come dividend. Itaanza tarehe 24 mpaka tarehe 13 Agosti. Katika kipindi hiki mtu yeyote akinunua hisa za Maendeleo Benki atastahili kulipwa lile gawio ambalo linatolewa katika kutokana na mahesabu ya mwaka yaliyoishia Disemba 2023. Na baada ya hapo kuanzia tarehe 14 Agosti hisa zitaanzwa kuuzwa bila gawio mpaka katika kipindi kinachoendelea, na daftari la wanahisa linafungwa tarehe 16 Agosti. Kwa hiyo mtu atakayenunua hisa kabla tarehe hiyo 16, baada ya tarehe 16 hatakuwa amestahili hilo gawio. Na sisi pia tunatangazia kwamba wanahisa wote wanaostahili kupata gawio, wale ambao hawajaboresha kumbukumbu zao katika daftari la wanahisa, wanatakiwa kuboresha kumbukumbu zao kwa kutupatia namba zao za simu, benki account, ili waweze kupata gawio kwa urahisi zaidi. Na namna rahisi ya kutupata ni kupitia namba zetu za simu au kupitia email address zetu. Email address ya registrar ni registrar@csdr.co.tz.
Naitwa ndugu Emmanuel Mwaya, mkuu wa idara ya biashara kutoka Maendeleo Bank. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo tunafahamu kwamba Maendeleo Bank ina sera ya kurudisha faida kwa jamii, lakini pia ina sera ya kuunganisha jamii katika kuweza kuwafikia watu wenye mahitaji. Kama tunavyokumbuka kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya benki, mwaka jana benki iliandaa mbio za hisani zilizoitwa Maendeleo Bank Marathon ambazo zilikuwa zina kauli mbiu inayoitwa Hatua ya Faraja. Katika mbio zile za mwaka jana, lengo lilikuwa ni kuweza kutafuta pesa kwa ajili ya kusaidia vituo vinavyohudumia watoto wenye changamoto za afya pale katika hospitali ya rufaa ya KCMC, ambapo lengo lilikuwa ni kupata pesa kwa ajili ya kununua vitanda maalum vya kutunzia watoto waliozaliwa kabla ya wakati, yani njiti. Na pia lengo la pili lilikuwa ni kufanya ukarabati katika kituo kinacho lea watoto waliozaliwa na changamoto ya ulemavu wa akili na usonji, inajulikana kama Mtoni Diakonia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mwaka jana tuliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa na tuliweza kuweza kupata jumla ya milioni 120 ambazo fedha hizo zilielekezwa kwenye vituo hivyo viwili. Kwanza tuliweza kufanikiwa kutoa vitanda vya thamani ya milioni 60 pale katika hospitali ya KCMC ambavyo vimekuwa msaada mkubwa sana kwa wale watoto. Pia milioni 60 ambazo zilikuwa zielekezwe kwa ajili ya ukarabati wa kile kituo cha Mtoni Diakonia bado tunazo, kwa sababu wamiliki wa kituo kile wameamua kukihamishia kituo katika wilaya ya Bagamoyo, eneo linaitwa Kitopeni, ambapo pana eneo kubwa zaidi ya ekari 13. Kwa hiyo pesa hizo zitapelekwa kule kwa ajili ya ujenzi. Benki bado tunazo hizo pesa kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa kwa kuangalia uzito wa jamii hiyo ambayo tuliihudumia mwaka jana, mwaka huu kwa mara nyingine Maendeleo Bank tumeandaa mbio za hisani tena ambazo bado tutaziita Maendeleo Bank Marathon 2024 zenye kauli mbiu hatua ya faraja msimu wa pili. Lengo ni lile lile, ni kugusa vituo hivyo viwili pale katika hospitali ya KCMC kwa ajili ya kununua vitanda hivyo maalum ambavyo vinaitwa kitaalamu infant baby warmer, vinavyomwezesha watoto kuweza kutunzwa katika hali inayofanana na tumboni kwa mama, kwa sababu hao watoto wanakuwa wamezaliwa kabla ya wakati, hawezi kuhimili mazingira haya ambayo mimi na wewe tunaweza kuyahimili. Na hivyo mwaka jana tuliona kwamba kulikuwa kuna uhitaji mkubwa, ambapo katika hospitali ile ya KCMC zaidi ya watoto 500 wanazaliwa kila mwaka, lakini uhitaji ni mkubwa kuliko vifaa vinavyohitajika. Na kwa sababu hiyo hiyo watoto wengi wamekuwa wakifariki kwa sababu ya kukosa huduma mbalimbali ikiwepo hivyo vitanda na changamoto zingine. Na takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya asilimia 25 mpaka 30 ya watoto wanaofika pale, yani watoto karibu 150 katika 500 wanafariki. Na moja ya sababu kubwa iliyotajwa ni ukosefu wa hivyo vifaa. Kwa tutapeleka pale msaada tena mwaka huu kwa ajili ya kusapoti wale watoto na kuokoa maisha wa hao watoto. Lakini pia tutarudi katika kituo hiki cha Mtoni Diakonia. Sasa safari hii haitakuwa ukarabati tena, lakini itakuwa ujenzi wa kituo hicho kipya ambacho kitapatikana pale Bagamoyo. Kwa hiyo tunatarajia marathon hiyo itafanyika tarehe 7 mwezi wa 9 2024 hapa jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Farad pale Oysterbay, na tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mbunge Kassim Majaliwa Majaliwa amethibitisha kuwa mgeni rasmi katika tukio hilo.